Mbele yenu ni msemaji wa sekta ya ardhi na maendeleo ya makazi, na leo tunazungumzia swala ya migogoro ya ardhi nchini. Serikali iache udalali wa kupora na kuuza ardhi ya wananchi. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa muda mrefu sana imegubikwa na changamoto ya ardhi, na kadri siku zinavyozidi kwenda hii migogoro ya ardhi imekuwa ikiongezeka. Ipo migogoro ya ardhi kati ya wananchi dhidi ya serikali, ipo migogoro ya ardhi kati ya wananchi dhidi ya wawekezaji, na pia iko migogoro ya wananchi na wananchi ambayo ndani yake kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndugu wananchi, tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa mapigano baina ya wakulima na wafugaji na anayopelekea pia mauaji. Lakini pia tumeshuhudia wananchi wakiondolewa kwenye ardhi yao ambao wamekaa kwa miaka mingi. Lakini pia tumeshuhudia wananchi wakifukuzwa bila kupata stahiki ambazo wanastahili kwenye ardhi ya nchi yao. Lakini pamoja na changamoto hii ya migogoro, sisi ACT Wazalendo tunaona kwamba bado serikali haijafanya utatuzi wa kina katika maeneo haya ya ardhi, na hivyo kasi ya migogoro kuendelea kuongezeka. ACT Wazalendo tunaamini kwamba ardhi ni rasilimali muhimu sana ndani ya taifa letu, na kwa sababu asilimia 65 ya wananchi wa taifa hili wanatumia ardhi katika shughuli zao za uzalishaji mali, katika shughuli zao za kila siku za kujipatia kipato, wakulima, wafugaji na wananchi katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ACT Wazalendo tunaamini ardhi ni uhai wa taifa letu. Ndugu wananchi na wanahabari, ACT Wazalendo tumefanya uchunguzi wa muda mrefu, na haya ndio tuliobaini kwamba nini chanzo cha migogoro ndani ya taifa hili. Mosi, kutokuwepo kwa mpango bora wa matumizi ya ardhi ndani ya taifa hili. Ndio maana tumeona kwa muda mrefu wananchi wanaingia kwenye migogoro kati yao na serikali, wananchi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mpango sahihi wa matumizi bora ya ardhi. Tunafahamu sheria imetenga kuna ardhi ile ya vijiji ambayo inaishia kwenye vijiji na mipaka yake ni vijijini na wasimamizi wako kule kwenye ngazi ya vijiji. Lakini kuna ardhi ya hifadhi. Hii ni ardhi ambayo inatengwa maalum kwa ajili labda ya hifadhi ya barabara, hifadhi za misitu, madini na yale matumizi muhimu yenye maslahi ya umma. Hiyo ni ardhi ya hifadhi. Lakini kuna ile ardhi ya ujumla ambayo ndo sasa unakuta humu kuna jengo halmashauri za miji, majiji, wilaya na kadhalika na kadhalika. Sasa serikali yetu kwa miaka yote hii haina mpango bora wa matumizi sahihi ya ardhi, na matokeo yake tumeingia kwenye migogoro mingi sana ya ardhi katika taifa hili ambayo imepelekea hata wananchi kupoteza maisha. Sababu ya pili ni swala la uwekezaji. Hii ni moja ya sababu kubwa ya migogoro ya ardhi. Pamekuwa na dhana, nafikiri serikali inaamini au imekuwa na dhana inaamini kwamba sasa ardhi ni swala kama biashara, yani ardhi inatakiwa ilete faida badala ya ardhi kutumika na umma. Imekuwa kama dhana, wanaamini kwamba ardhi sasa ya hii ilete faida, na matokeo yake pameleta migongano mikubwa pale ambapo wameamua kuiwekeza ardhi kwa wawekezaji na kuwaondoa wananchi bila kufuata utaratibu, wananchi ambao wamekuwa maeneo hayo kwa miaka mingi. Kwa hiyo kwa dhana hii ya kutaka kupata faida kwenye ardhi ya wananchi imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wawekezaji na wananchi, lakini pia imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya serikali na wananchi wake, kwa maana ya hizo masuala ya hifadhi, sijui masuala ya hifadhi za maji, misitu na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo ni chanzo kikubwa cha migogoro ndani ya taifa letu ni kuwepo kwa watendaji wa serikali ambao sio waadilifu. Ndugu wananchi, mnafahamu kwamba ardhi yetu ni mali ya umma ya wananchi, ijapokuwa sheria imemkabidhi rais kama msimamizi wa ardhi na sio mwenye mali, msimamizi wa ardhi. Wananchi ndio wamiliki wa ardhi ya nchi hii. Sasa msimamizi huyu ana watendaji wake huko chini, ana mawaziri, ana makamishna wa ardhi, ana watendaji wa halmashauri za miji, vijiji.
Hawa wote ndio wanamsaidia yeye kusimamia masuala haya ya kumiliki, kugawa, kutatua migogoro ya ardhi. Sasa kwa muda mrefu pamekuwa pia na changamoto ya watendaji wetu huko chini ambao wamepewa dhamana ya kumsaidia huyo msimamizi mkuu masuala ya ardhi kutokuwa waadilifu. Wamekuwa wakigawa maeneo bila kufuata sheria, wamekuwa wakipokea rushwa kwa wananchi, baina ya wananchi. Kwa mfano kuna migogoro mingi ya wafugaji, ukienda huko chini utakuta chanzo kikubwa ni watendaji wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji wanachukua rushwa, wanaingiza wafugaji maeneo ya wakulima, na matokeo yake tumekuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji. Nini mapendekezo ya chama chetu cha ACT Wazalendo kwa serikali? Mosi, serikali iharakishe na kukamilisha zoezi la kupima, kurasimisha na kumilikisha ardhi kwa wananchi kuepusha migongano na mivutano. Pili, mamlaka za halmashauri zijengewe uwezo stahiki na kuwezeshwa ipasavyo ili ziweze kushughulikia migogoro ya ardhi upesi kwa ufanisi, pamoja na kuhakikisha ardhi inapimwa na kurasimishwa kwa wananchi. Tatu, vile vile mabaraza ya ardhi, pana mabaraza ya ardhi mengi sana huko vijijini, kata, yaimarishwe, yawekewe watu wenye uwezo, yaweze kusimamiwa na kujengewa uwezo ili yaweze kushughulikia changamoto kubwa na kutatua matatizo mengi ya migogoro huko chini. Kwa sababu huko chini mabaraza ya ardhi yana wajumbe lakini hawana uwezo. Na matokeo yake migogoro inaendelea kukua kila siku, wanaiacha vipolo, hawaitatui, mwisho wa siku wananchi wanafika mpaka kwenye mapigano. Lakini nne, serikali inapoamua kubadili matumizi ya ardhi, basi wananchi washirikishwe na waweze kupata stahiki zao. Kuna maeneo serikali imeamua kubadilisha matumizi, kupeleka kutoka kwenye ardhi ya kijiji kupeleka kwenye ardhi ya hifadhi. Basi kabla ya kuwaondoa wananchi ambao wameishi zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40, muwashirikishe. Msije mkawafanyia kama mlichokifanya Ngorongoro. Kwa hiyo muwashirikishe wananchi na waweze kupata stahiki zao, na pia wapewe maeneo mengine mbadala ya kuishi. Sio mnawatoa wananchi Arusha mnawapeleka Handeni, alafu mkifika Handeni wananchi wa Handeni nao tena wanaanza kuhamishwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali inapofanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi, wananchi wawashirikishe wa maeneo husika. Lakini tano, serikali iimarishe mifumo ya kilimo cha umwagiliaji wa kisasa ili kuhakikisha kilimo kinakuwa endelevu, lakini pia tunaweza kutunza mazingira yetu ili tuondokane na hizi hoja za kwamba wakulima walioko katika maeneo ya mabonde wanaharibu vyanzo vya maji. Sita, serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi. Serikali isitishe zoezi la kuhamisha wananchi katika maeneo yao kwa sababu za uwekezaji, kwa sababu za hifadhi, sijui kwa sababu zote zile. Na badala yake serikali ikae chini na wananchi kuona namna bora ya kutatua changamoto hiyo. Saba, serikali isimamie makubaliano na itekeleze makubaliano yote wanayoingia kati yao na wawekezaji na wananchi pale ambapo pana migogoro. Kwa sababu pamekuwa na makubaliano kadhaa, lakini serikali haisimamii wala kutekeleza wajibu wake ipasavyo, na matokeo yake miendelezo ya migogoro, unakuta mgogoro una miaka 15. Halafu unajiuliza hii nchi tuna viongozi au hatuna viongozi? Mgogoro unakuwaje wa miaka 15? Serikali ipo na inachukua kodi kwa wakulima, inachukua kodi kwa wananchi. Halafu migogoro ipo, watu wanafika mpaka wanauana, serikali iko kimya, haichukui hatua. Kwa hiyo tunaitaka serikali isimamie na kutekeleza makubaliano yoyote yanayofanyika baina ya serikali, wawekezaji na wananchi ili kuwaacha wananchi wa taifa hili salama. Nane, serikali na ya mwisho, serikali ichukue hatua kali za kisheria dhidi ya watendaji wake ambao sio waadilifu. Na hawa wako wengi sana. Ukienda huko kwenye halmashauri ni wengi, wengi wengi. Na tumetoa mfano hapa Katavi, viongozi wetu waliandika hii barua, walienda paka kwa mkuu wa mkoa, mgogoro wa Katavi. Wameandika barua, kwanza walienda mkuu wa mkoa akawaambia nawapa siku 7, nendeni mkaniletee hizo taarifa za migogoro. Wakaenda wakaandika ripoti, wakachunguza, wakampelekea, wakamwambia mkuu wa mkoa umedanganywa, alidanganywa mkuu wa mkoa.
Na viongozi wa chini watendaji wanamdanganya mkuu wa mkoa pia. Lakini hili sio Katavi tu, liko maeneo mengi. Shinyanga, wananchi wanaondolewa kwenye maeneo ambayo yalikuwa wazi, wakawaambia kwamba tutajenga shule na nini. Matokeo yake shule hazijengwi. Sasa hivi watu wanajenga wenyewe, watendaji wa serikali ndio wanajenga nyumba maeneo hayo. Kwa hiyo hawa watendaji ambao sio waadilifu na wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro ndani ya taifa hili, ambayo inapelekea wananchi wa taifa hili wenyewe kwa wenyewe tunapigana, wenyewe kwa wenyewe tunachukiana, tunafukuzana kwa sababu ya watendaji tu kutokuwa waadilifu kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Basi tunaitaka serikali ichukue hatua kali za kisheria dhidi ya watendaji hao, na ikiwezekana pia waondolewe katika maeneo yao ya kazi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.